Familia, okay. Familia ya Mheshimiwa Jirongo, mabibi zake na watoto wake, waheshimiwa ambao wamefika hapa, marafiki zake wote ambao wamefika leo, na nyinyi vijana na wamama na wazee, poleni tena. Well, jambo la Jirongo kila mtu alishtuka, na mnajua kifo ni kitu kibaya sana, kwa maana kifo kikitokea watu wote wanashtuka. Na kifo cha Jirongo hakuna mtu yoyote ambaye alijua, hata alikuwa anafikiria ati Jirongo angekufa hapa karibuni. Hakuna. Ndio maana yake watu wengi walishtuka. Jambo lingine ambalo lilifanya watu wakashtuka sana ni mambo yale Jirongo alikuwa amefanyia watu, wananchi. Umesikia wakisema hapa, Jirongo alikuwa generous sana. Alikuwa mtu ambaye hawezi kuweka mkono kwa mfuko na atoke bila kutoa kitu. Unajua kuna watu wengine mifuko yao ni kama iko ile nyoka inaitwa cobra. Akiweka ndani inamuuma anatoka tu. Lakini Jirongo alikuwa anaweka mfuko full. Kwa hivyo Jirongo ni mtu ambaye alikuwa anajulikana sana. Hata vile wamesema hapa katika YK 92 yeye alijitokesha. Siku ile multiparty iliingia. Hata Moi alikuwa ameogopa, nafikiri anaweza kwenda. Hata sisi tulikuwa KANU. Jirongo alitoka akaunganisha watu wengi pamoja, vijana, akaja akaambia Moi, sisi tunaweza hii kazi kukusaidia. Na aliingia pale bila ukabila yoyote. Siku hizi nasikia nikitembea hapa, mimi nilikuwa mjumbe wa hapa Trans Nzoia. Siku hizi nasikia watu hapa, mtu ananungunika ukabila, ukabila, ukabila. Wewe ukiwa na shamba yako kwako, wewe uko na boma yako na nyumba yako, siweke haya hapo kwako uzuie watu kutembea. Unaenda kusema tu watu wengine wakae pande hii, wengine wakae pande hii, na mtu mmoja tu. Kwa hivyo lazima watu wawe kama Jirongo. Kama Jirongo hangetoka siku hizi, Moi hakukuwa Mluya. Moi alikuwa Mluya. Na siku hiyo wale wa vijana walikuwa wa 90% walikuwa Waluya na Wakale. Kige mimi nasema uongo? Waluya na Wakale, majority of them. Na akapigana, Moi akaingia. Hakuna mtu alikuwa na nguvu siku hiyo. Yeye watu wa siku hizi ati oh, hatua nani? Hatua ile kitu yao inaitwa nini? Watu walikuwa hapa wana nguvu zaidi. Na Jirongo aliunganisha vijana wakatufanyia kazi mpaka KANU ikashinda. Na hiyo kitu haijasahaulika mpaka leo. Na Jirongo aliendelea kusaidia watu. Aliendelea kusaidia watu. Jirongo alikuwa na marafiki. Komiti yangu ile, mimi ni mtu mzee sasa. Ukiona mimi nakubali kuwa chairman wa kitu, ni kuona ya kwamba huyo jamaa ni mtu wa maana. Mimi siwezi kuwa chairman ya matanga ile ya kando kando bure bure hii. Ukiona Gumo amekubali kuwa chairman ya matanga ya mtu ambaye amefariki, ni mtu wa maana na ni mtu ambaye anakubaliwa na watu wengi, anajulikana Kenya mzima, pana Waluya peke yao, alijulikana the whole country, na alifanya kazi ya kutosha. Lakini watu, Mungu hata Jesus mwenyewe, watu wa kwao hawakumpenda Yesu. Si mlisoma hapa hii Bible, Unajua mimi sisomangi Bible, nasikizaga tu. Bible inasema hata watu wa nyumbani kwako ndio watakudharau. Hao namna gani? Na Jirongo alifanya kazi hapa Kenya, kazi ya maana. Hii komiti yetu imekuwa kwa kabila zote. Huyu Kirwa hapana Mluhya. Hapa tuko na Kigen, hapana Mluhya. Hata Martha Karua alikuwa kwa komiti yangu. Martha Karua alikuwako. Na wengi, hata watu wa Mombasa, Kikuyu walikuwako. Murathe alikuwa na sisi kwa komiti yetu. Kwa hivyo komiti ya matanga ya Jirongo ilikuwa komiti ya Kenya, na watu walitoka kwa wingi, na Waluhya na watolea shukurani. Hakuna matanga ya Mluhya hapa Kenya ambaye walio walijitokesha kutoa pesa kama ya huyu Jirongo. Na mimi nilikuwa nikisema wewe kama una kitu unatoa hii, wewe kama una kitu unatoa hii, na walitoa. Kwa hivyo hii ni matanga ilikuwa ilistua watu na makubwa. Watu wakubwa wakubwa mliwaona walikuja huku. Hata mwenyewe Ruto alikuja akatutolea, akatusaidia. Na tukamuuliza hii maswali ambayo mnauliza hapa. Tukamuuliza hii kitu hujaelewa. Ambia hawa askari watuambie hii Jirongo alitembea namna gani. Na akasema ame order investigation na atatoa report. Alituambia au namna gani? Alituambia mwenyewe. Tunangojea hiyo report toke sasa. Unaelewa? Si hatuogopi kuuliza. Unauliza, kama huwezi kuuliza Ruto, utauliza nani? Si ni yeye anaweza kuona, na mnasema, si mnaona hata askari wameambiwa kwenda chungeni hapo watu wasiwe na shida. Yeye unafikiri hao polisi wangekuja hapa bila ya kusema wakuje? Na alitusaidia pia, alitoa donation. Uhuru pia, Uhuru Kenyatta alitoa yake ya kutosha. Na akatusaidia hata hii mahema ingine yasema tupewe, tukaongeza yetu. Kwa hivyo sisi ni watu ambaye hatuwezi kurudi nyuma. Kila tunataka hiyo report itolewe officially, iseme Ruto, iseme huyu Jirongo alitoka Karen mpaka Naivasha akarudi hivi na hivi, itolewe kikamilifu and we shall follow it up. Kwa hivyo ile maneno mnasema hapa yote ni ya haki, haki kabisa. Na muko na chairman ambaye hapana mtu muoga. Mnafikiri mimi ni muoga kuuliza maswali kama hiyo? So we shall get a full report and we shall follow it up. Lakini jambo ni hili. Mnajua Jirongo alikuwa na mali. Jirongo alikuwa na mambo mengi yake. Na Jirongo mambo yake mingi imekwama. Imekwama sana. Na lazima itoke, watoto wake wasaidiwe. Kwa hivyo tunataka serikali tena iangalie maneno ya Jirongo, itoe mali hiyo, isifungue watoto hawa wapate mali yao. Kwa hivyo mimi sitaki kutoa mengi, yangu ni kurudisha shukrani kwa Kenyans wote ambao walitoka kutusaidia kwa hii mambo ya Jirongo na kutusaidia kwa kutuchangia pesa kuweza mazishi yake iwe maridadi namna hii. Kwa hivyo asanteni sana, mimi nimefurahi. Unajua hapa Cherang'any mimi nilikuwa mjumbe wa hapa. Watu wengi wa vijana wa siku hizi hawamjui, lakini wazee wa zamani wanajua Gumo alikuwa mjumbe wetu, na siku ile tulikuwa tunajua kukaa tunakaa pamoja bila matatizo yoyote. Kwa hivyo nyinyi sasa watu wa Trans Nzoia, tafadhalini kaeni pamoja kama kitu moja. Kila mtu yuko na shamba yake. Usiwe na tamaa ya kusema unataka kuingia kwa shamba mwingine. Tamaa wewe kama unashindwa kupata yako, unataka kuingia kwa mwingine kwa nini?
Muelewane, kwa maana siku ile unakuwa mgonjwa, it's your neighbor who will take you to hospital. It's your neighbor who will look after you. Here we are like a small Kenya. Wache tukae pamoja, tuache na kuwa na matatizo yoyote. Tuwe watu ambao wanaweza kuelewana. Asanteni sana.
Asante sana viongozi wetu kwa hotuba nzuri, hotuba fupi. Kwa nafasi hiyo sasa ningependa kumtambua mchungaji. Tafadhali mchungaji aje aweze kutuahirishia hafla ya siku ya leo. Na kabla mchungaji hajaahirisha hafla ya siku ya leo, ningependa kutangaza ya kwamba baada ya hapa familia wataenda kwenye nyumba, wageni wetu mashuhuri wataenda katika hema hiyo.